Je, umewahi kujiuliza wapi utapata mitungi ya gesi salama na uhakika? Kama ndiyo, jibu ni moja tu. Masasi Gas Point ni wauzaji na wasambazaji wa gesi na vipuli vyake. Pia wanafunga mifumo ya gesi majumbani, mashuleni na mahotelini. Suala la usafiri waachie wao, wewe lipia tu, watakufikishia gesi hadi jikoni kwako. Duka lipo Masasi Mbovu, barabara kubwa ya mabasi Mtwara Songea, upande wa kushoto ukiwa unaelekea stendi kubwa ya mabasi Masasi. Duka lipo jirani na filamu mpya za Malindi Auto Spare Parts. Kwa mawasiliano zaidi wapigie simu namba 0626 969696 au watafute kwenye mitandao ya kijamii kama Masasi Gas Point.
Pongezi kwa watu wa TARURA, iko kazi kubwa wamefanya hasa kwenye kata ya Makote, lakini liko tatizo ambalo linalalamikiwa na wananchi pale kuhusiana na swala zima la vivuko. Mheshimiwa Mwenyekiti, utakubaliana na mimi kwamba huko mfereji kutoka mwanzo wa kata ya Makote takriban karibu mwisho wa kata ya Makote kwenye barabara kuu iendayo Mkunya na ile inaelekea kwenye chanzo cha maji, lakini shida iliyopo hakuna vivuko vinavyowezesha wananchi kupita, iwe kwa baiskeli au kwa miguu. Kwa hili jambo wamelalamikia kwa kiasi kikubwa, na tumekumbusha mara nyingi, na kwenye kazi zilizofanyika na mpango sijaona. Kwa hiyo nikumbushe tu na kuomba kwa mara nyingine kwamba tatizo lile la vivuko tuone jinsi tunavyosaidiwa. Lakini kama alivyozungumza Mheshimiwa Mwenyekiti, alivyozungumza diwani wa kata ya Julia, hayo maji yakitoka Julia, Mheshimiwa Mwenyekiti, ndio yanakuja kwenye kata ya Makote. Kwa hiyo katika hizo jitihada pamoja na malalamiko ya diwani wa kata ya Julia, basi waone ni jinsi gani pia wanavyoinusuru na kata ya Makote, kwa sababu yakitoka Julia yanakuja kwangu na ziko athari ambazo zinapatikana kwenye makazi ya wananchi wangu. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Ingekuwa nimerekodi ningefungulia santuri nirudie yale ya nyuma ambayo nimesema kila wakati. Waheshimiwa hawa wamefanya jitihada kurekebisha barabara zetu, lakini kilio ni kile kile.
Wewe pia.
Hao TARURA badala ya kutengeneza barabara wanatuchimbia mifereji ya maji. Barabara ambazo wametengeneza ziko chini, usawa wa nchi ambao tunapita uko juu. Kwa hiyo kwa tafsiri ya kwamba mvua ikinyesha inakwenda kwenye shimo ambako ni barabarani. Mimi kwangu nimejenga kilomita 1 kama wiki mbili zilizopita, nimetengeneza kilomita 1. Lakini imeshaanza kuchukuliwa na maji kwa sababu ile barabara iko chini na ambapo huwezi kuweka mifereji. Ukitaka mifereji labda ubadilishe Kiswahili uite mahandaki, maana itabidi uchimbe chini zaidi, kitu ambacho ni ngumu. Sasa nawakumbusha na washauri, ikibidi waje waone kwa macho yao, kwa sababu haya tunayosema pengine wao labda tunaongeza ama tunapunguza, lakini kama watafika hao wataona kati kwa kati, kama wanavyotaka Waislamu kwamba watajiridhisha. Hawajaweka barabara, wanatuwekea mifereji ya kupitisha maji.
Basi nilipigwa pigwa simu sana kwamba ni kama nawaonea. Sasa hali iliyoko kule lazima tuseme, na mimi nitumia pale lugha ile ya hekima na busara. Bado barabara zetu si nzuri, nyingi zinachongwa kweli, zinachimbwa kama alivyosema Mheshimiwa Maji ya Ndimu. Badala ya kuichonga barabara ikatengeneza kamgongo hata kwa ile light ile. Leo greda inapita kufyagia, yani inachofanya inakwenda kuchimba barabara ifanane na mashimo yaliyoko barabarani. Haiendi kutengeneza kutoa udongo pembeni ukafukie mashimo yaliyoko barabarani, badala yake wanachimba ili migongo migongo iliyoko barabarani ijifute ifanane. Kwa hiyo kila mwaka barabara inazidi kwenda chini, mifereji shida. Barabara zimechongwa mwaka jana mwezi wa 8, nenda leo hakuna barabara na hawana bajeti ya dharura, wanasubiri bajeti nyingine ianze, kazi iendelee. Kuna kitu hamwendi vizuri. Tukiwaambia mnadhani tunawaonea, na tukipaza sauti mtasema tunanongwa. Tutendeni haki wananewala kwa kuhakikisha barabara zetu zinachongwa vizuri, zina mifereji, ziwe zinapitika nyakati zote. Mbona nyuma we pamba zilikuwepo? Mbona mlikuwa mnachonga kule nyuma na zilikuwa zinapitika? Ilikuwa kuchonga mwaka huu vizuri, miaka miwili ni kufanya vilaiti vidogo vidogo mmemaliza. Kwa nini sasa?
Ameshaweka gravel na alishaanza kutengeneza mitaro ile upande mmoja mmoja kwa mawe. Shida ambayo imetokea ni upatikanaji wa mawe umekuwa ni mgumu, sio tu kwa mkandarasi yule, hata ukienda kwa diwani wa Mkunya anaweza kutusaidia. Ishu ya mawe imekuwa kubwa sana, yani kupatikana ni ishu, lakini mkandarasi yuko site na atajenga mitaro ile kama inavyotakiwa, na kusudio letu ilikuwa tupeleke maji kwenye korongo ambalo liko pale, Mheshimiwa Dudu analifahamu, ila kuna mgogoro kidogo ambao ulitokea. Sina uhakika kama Mheshimiwa diwani anaujua kwamba mwenye kiwanja ile amekataa tusipitishe mtaro wetu pale, lakini lengo letu liko pale pale, mkandarasi yupo. Shida na tatizo kubwa ni upatikanaji wa mawe umekuwa mgumu kidogo. Kuhusiana na Mcholi na Mtumachi, Mheshimiwa diwani, Ni kweli kipande cha kutoka Mcholi Godown kuja Mkunya mpaka
Hebu samani meneja wa TARURA, upatikanaji wa mawe,
Naam.
kwamba mawe sasa yameisha huko vijijini.
Samani
Bado inaonekana sasa kila kitalu cha kando, mimi siamini sana mawe yanapatikana kwenye maeneo mengi. Kwa hiyo jiandae, naamini kutakuwa na swali la nyongeza. Endelea na majibu mengine.
kuja kwa Mheshimiwa diwani wa Mcholi na Mtumachi, kipande cha kutoka Mcholi Godown kuja Mkunya mpaka kwenye kituo cha afya ni kipande ambacho kina shida sana. Kipande ambacho kinakusanya maji yote kutoka Lidumbe, kutoka Tawala, yote yanakuja sehemu ile pale. Na vile vile kwa ishu ya Mkunya kuja mpaka Mkunya, vile vile maji yote yanatoka Newala yanakuja kipande cha Mkunya. Kwa kipande hiki ni shida kwetu, na mwaka huu tulikuwa tumeshakipangia bajeti kwa ajili ya kwenda kujenga mitaro ya mawe. Tatizo barabara zile zote ziko kwenye asilimia 40. Kama mkiangalia kwenye kablasha, barabara ya Lidumbe Mkunya iko kwenye asilimia 40 na hatujapata idhini ya kutangaza hizi kazi mpaka sasa hivi. Kwa hiyo kama serikali itaturuhusu kuendelea na mchakato, basi ile barabara itaenda kukaa vizuri ndugu zangu. Kwa hiyo barabara zote ambazo mnaongelea Lidumbe Mkunya kuja Mkunya mpaka Magomchila, kipande hicho cha Mcholi Godown mpaka Mkunya kiko kwenye kablasha hapa, bado manunuzi hayajafanyika. Kwa hiyo manunuzi yakifanyika, nadhani tutaenda kufanya kazi kama ilivyotakiwa kwa kuweka mitaro ya mawe. Naomba kuwasilisha. Wa 25 26 tutaweka kwenye, kuna mpango wa kujenga vivuko sehemu hizo zote. Kwa kwenye bajeti ya mwaka ujao tutajenga vivuko hivyo. Naomba kuwasilisha. Wa kipande ambacho mkandarasi alikuwepo Mnikachi, Makonga kuja na Mionga. Mkandarasi alianza kazi mwezi wa 8 mpaka mwezi wa 12, kuna baadhi ya barabara alishazichonga. Akaanza kuweka mifereji. Shida ambayo ilitukuta kipindi hicho ni kutokupatikana rasilimali watu, na ndicho kipindi ambacho kulikuwa na zao nani, ni msimu wa korosho. Kwa katika msimu wa korosho kupata watu wa kwenda kuchimba mitaro ni issue sana. Ila alishaanza kuweka watu mkandarasi huyo kutoka barabara ya Mionga na barabara zingine zote, anaendelea kutafuta watu kwa sababu imekuwa issue kupata watu katika kipindi cha msimu mpaka sasa hivi. Kwa hiyo mkandarasi yupo na kuna wakandarasi zaidi ya watatu ambao wanafanya kazi ya maintenance. Upande wa Mnekachi kuna mkandarasi, kuna eneo la mjini kuna mkandarasi, na vile vile Mkunya kuna mkandarasi. Ila mkandarasi wa Mnekachi alishaanza kuweka watu kuchimba mitaro hiyo, na alishaanza na Mionga, Maumbika kwenda na Mionga alishaanza. Shida upatikanaji wa watu ndio imekuwa issue sana, rasilimali watu wa kwenda kuchimba hiyo mitaro.